Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe watu wa Mungu kwa ibada ya kumwabudu Mungu, ibada ya pili ndani ya mwezi wa nane, ibada ya pili ndani ya mwezi wa nane, Jumapili ya pili. Nakaribisha Kristo wote ambaye Mungu amewapa kibali cha uzima na afya kufika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa neema ya Mungu, ibada yetu imepata kibali machoni pa Mungu. Tumeungana na wapendwa wa Mungu wenzetu ambaye tulikuwa tukiendelea kutangaza na kuombea. Mungu mwema, siku ya jana wamepata kibali kuingia. Miongoni mwao wengine alifika juzi, jana tukashinda pamoja kwa majukumu yaliyokuwepo. Kwa hiyo Mungu wetu mwema amewapa kibali wapendwa wenzetu, wamefika siku ya jana, wamefika salama, na tunamshukuru Mungu, na leo kila mmoja amepata neema, ameamka salama. Kwa hiyo tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka hii ya wapendwa wenzetu, wageni, watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewapa kibali kuwepo kwenye nchi ya Nzugiro na ardhi ya Nzugiro na anga la Nzugiro kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu. Kwa hiyo wenyeji, kwa moyo mkunjufu na nia moja, basi kama tulivyokuwa tumekuwa tayari kuwapokea, na sasa tuone kwamba tumeshawapokea rasmi. Hebu piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo basi tupende kwamba sasa tuungane kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Mungu. Wenyeji na wageni wetu ambaye Mungu amepatia kibali, ambaye miongoni mwenu mko mahali hapa, wengine ambao wameenda kwenye makanisa mengine kwenda kuabudu huko. Kwa hiyo kila mmoja tayarisha moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini kwa neema ya Mungu mchana wa saa, au jioni ya saa 9 tutakuwa tunaelekea viwanjani kwa ajili ya kwenda kufungua mkutano wetu rasmi na kuendelea na huduma. Ibada yetu itaanza kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na Mungu abariki sana. Kwa hiyo niombe nikaribishe kasisi hapo, mtumishi wa Bwana atajisababisha wakati wake. Naomba karibu wasalimie watu wa Mungu. Niombe ule msafara mzima ambao umetoka huko Tanzania, msafara uliotoka Tanzania huko msimame, msimame, mtakuwa mnasimama mnapungia watumishi wa Mungu, ila mnasimama mbele hapa, mliyetoka huko Tanzania, mliyetoka Tanzania naomba karibuni hapa. Mliyetoka Tanzania muje hapa. Kasisi njoo, wewe umetoka huko mkoani huko, ila wenzako wametoka Tanzania. Wametoka Tanzania. Jamani, karibuni mama zetu, baba zetu, karibuni hapa. Mwasalimie watu wa Mungu, mnapunga mkono kwamba si ndio tunayetoka Tanzania. Maana ukiona umefika Dar es Salaam ndio umefika Tanzania. Mwameja kabisa. Kanisa amen. Jamani, hebu punga mkono, piga mikono na makofi. Bado jamani, hamjashangilia, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. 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 Sasa kwa neema ya Mungu, kwa upendeleo, mtakuwa mnajitaja majina, maana ni wachache. Haya, unajitaja jina unatoka Tanzania gani, mkoa gani?
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Wito William, natokea Dar es Salaam, Tanzania.
Oh. Mjukuu wangu anaitwa Wito, kwa hiyo ni mjukuu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Glory Mohamed kwa Dar es Salaam.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu, mimi sio mgeni sana. Shawahi kuja kama si miaka 9 10 basi. Haleluya. Nimekuja nikahubiri injili hapa hapa.
Piga makofi na vigelegele.
Niliongozana. Sijui kama kuna wananikumbuka, lakini kuna wamama wawili walinikumbatia wakanikumbuka. Naitwa Batseba Mchome. Nilikuja na Mama Kayanda siku za nyuma. Haleluya. Nawapenda sana, Mungu kanirudisha tena. Natoka Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda. Kwa jina naitwa Happiness, natokea Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaitwa Joseph Hiza, natokea Dar es Salaam. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa ambapo kwa maisha yangu ni mara ya kwanza nafikiri. Ninaitwa Leonard Obadia Milongege Mwala Tabasamu. Ninatokea Kibiti, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam yenyewe ninaipita kama ndana Lindi huko ndo napotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji, Mungu amenibariki kukaa katika kasehemu haka kadogo ka uimbaji. Amen.
Haleluya! Kila mwenye pumzi ninawapenda. Naitwa Vina Mapunda au Mrs. Rugemalila. Ni mama mwenye mume mmoja na watoto wawili na wajukuu watatu. Haleluya! Nimetokea Dar es Salaam. Mimi ni mama Umaki. Ninawapenda wamama. Haleluya! Mungu awabariki sana.
Naitwa Mwinjilisti Moses Malenda. Karibu Tanzania.
Asante. Karibuni kwenye viti tukapumzike. Asante. Jamani, tuwapigie wenzetu wanaotoka Tanzania hawa.
Wakina mama weka na kigelegele kidogo. Ona mshangaa Bwana Yesu kila niendako na mkuta.
Oh, kwake tunainua mikono, kwake tunasujudu. Yeye ni muweza, anaponya, ana nguvu. Hatuna mwingine ila yeye peke yako Jehova, kwako pekee. Imba tena Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Jina lako litukuzwe Bwana, na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wewe ni mkuu sana na mtakatifu, umetukuka, umetukuka, umetukuka kwa jina lako Yesu lipitalo kila jina. Tawala Roho Mtakatifu ibada hii tena wakati huu wa neno. Tawala yote, miliki vyote, gusa, ponya kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa sababu jina lako lina nguvu na uweza. Ponya huyu mtu ambaye yuko katika hali ya huzuni, ponya huyu ambaye yuko katika hali ya ugonjwa, moyo ambao una ugonjwa, moyo ambao uko hapa na una ugonjwa, damu yako ipite sahihi na neno lako likaponye na nguvu zako zikatawale katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe tu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Amen. Ninaitwa Elimlinzi Jeremia Mbise, mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise, na ninamshukuru sana Mungu aliye hai na Bwana wa utukufu ambaye ametufungulia mlango mwingine. Tunaendelea na uinjilisti, tunaendelea na huduma, tumefika hapa. Asanteni sana kwa kutupokea vizuri. Asante baba mchungaji, asante kasisi. Mungu awabariki watumishi wa Bwana kwa neema hii na kwa namna ambavyo mmetupokea kwa upendo kabisa na washirika wote. Neema ya Kristo iwe juu yenu na fadhili za Bwana zikawe pamoja nanyi sasa na siku zote. Amina. Amina. Tunajisikia furaha kabisa kukaribishwa, kupokelewa vizuri, na sisi tutaendelea kudumu pamoja nanyi kwa neema ya Bwana Yesu. Haleluya. Na sio tu wakati huu, lakini tutaendelea hata wakati mwingine, itategemeana na uongozi wa Roho Mtakatifu na ninyi pia. Tukikaribishwa Iringa tunakwenda, tukikaribishwa Mbeya tunakwenda, popote tunakwenda kwa ajili ya injili ya Yesu. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tupo tayari tu kwa kuitenda kazi ya Bwana mahali pote kokote, kwa sababu Yesu amesema nendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo na sisi tunakwenda. Ninawashukuru na wapendwa waliofuatana nami. Mungu awabariki sana kwa utayari wenu wa kuja katika jina la Yesu. Haleluya. Amina. Basi na tusikie neno, na mwishoni pale wenzetu wawili watawakaribisha kwenye mkutano ambao tutakuwa nao baadaye, mkutano wa Injili. Amina. Nisome neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Yohana sura ile ya 15. Nasoma mistari kadhaa pale. Yohana sura ya 15, nianze kusoma mstari wa kwanza. Tusikie maneno ya Yesu. Huu ni ujumbe wa Yesu Kristo, ni neno la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako tunakwenda kusikia neno la Yesu. Asante. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha sana, hulisafisha lizidi kuzaa. Mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Naruka ninakwenda mstari ule wa 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Ninaruka tena ninasogea mbele. Mstari ule wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Anasema nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape ninyi. Mstari wa 17 nimalizia, anasema haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Amen. Mwambie jirani yako tumeamuriwa kupendana. Mwambie jirani yako kwa macho macho kabisa mazuri, mwambie tumeamuriwa kupendana. Sijaamuru mimi, ila ameamuru Bwana Yesu. Haleluya. Tumeamuriwa kupendana. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe hapa ni habari ya kuzaa. Kuzaa na ni uzao wa kiroho. Kuna uzao wa kiroho ambao Yesu anataka kuona unatokea. Anasema yeye ndiye mzabibu na Baba ndiye mkulima. Yesu ndiye mzabibu na Baba ndiye mkulima. Na anasema ya kwamba sisi ni matawi. Sema mimi ni tawi linalotakiwa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa uhuru kabisa. Unajua kwa Yesu tuko huru na tumepewa uhuru katika roho. Sema mimi ni tawi linalotakiwa kuzaa. Aha. Yesu anasema yeye ni mzabibu, Baba ni mkulima, na anasema sisi ni matawi. Na anasema matawi haya anayataka yazae, au ana lengo au analo kusudi pekee kwetu moja analotaka kuliona ni sisi kuzaa matunda. Sisi kuzaa matunda. Anasema kila tawi linatakiwa kuzaa, na lile tawi lisilozaa Yesu anasema linatakiwa kuondolewa, linatakiwa kuondolewa. Sio maneno yangu, ila ni ya kwake. Kila tawi ndani yangu, anasema mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lizaalo, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tawi lisilozaa huondolewa, tawi linalozaa litasafishiwa, linasafishwa au litaendelea kuboreshwa ili liendelee kuzaa matunda. Mungu hajatuleta duniani kwa bahati mbaya, na Mungu ametuleta kwa kusudi. Anataka tuzae na kuongezeka. Neno hili la kuzaa na kuongezeka linaanza pale kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo anaposema kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo habari ya uzao, habari ya kuzaa na kuongezeka ni ya tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Neno la Bwana kwetu ni kwamba tukazae na tukaongezeke. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi na lengo la Bwana kutuleta katika dunia tangu mwanzo amelionyesha ni kuzaa na kuongezeka. Mwambie jirani yako ni kuzaa na kuongezeka. Mwambie Yesu anataka uzae na kuongezeka. Kusudi la Bwana kutuweka Nzugilo, nimepatia jina Nzugilo, Mpwapwa, au tuite Dodoma, au tuite sijui Iringa, vyovyote inavyokuwa, sababu hapo naona kuna mpaka kwamba ni Iringa na wapi, tuite tu Nzugilo. Kusudi la Bwana kutuweka Nzugilo, kusudi la Bwana kututoa huko tulikotoka, mimi Meru, wewe si wa wapi, mwingine si wa wapi, kutuleta hapa, kusudi ni kuzaa. Ufalme wa Mungu uenezwe, ufalme wa Mungu, au niseme kizaliwe kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe. Tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Ukichunguza anasema tangu mwanzo tuzae na kuongezeka.
Kwa hiyo Mungu anataka kuona tunazaa, tunazaa na kuongezeka. Sasa niseme kuzaa katika maeneo yapi? Kuzaa kiroho na kuzaa pia katika maisha yetu ya kawaida, kupata watoto, lakini pia kupata maendeleo, maendeleo ya kiroho, lakini pia kupata maendeleo ya kiuchumi, kupata maendeleo mbalimbali katika maisha yetu. Tuwe na uzao, fikra zetu zizae, fahamu zetu zizae, maneno yetu yazae, maisha yetu yazae, watoto wetu wazae, ng'ombe zetu, mbuzi zetu zizae na kuongezeka. Oh, katika kumtumikia Bwana kuwe na uzao na kuongezeka. Amen. Haleluya kanisa. Anasema tuzae, kuzaa katika maeneo yote. Mwambie jirani yako kuzaa katika maeneo yote au katika mambo yote. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana anasema tuzae, na hahitaji kuona mtu asiyezaa au hategemei kuona maisha yetu hayazai, hategemei kuona biashara yako haizai. Anataka kuona kama ni muuza vitumbua, maandazi, hayo maandazi iwepo faida, kuwe na faida au kuwe na kuzaliwa baraka. Amen. Amen. Mifugo yako aione inazaa, inaongezeka. Lakini katika kuitwa Mkristo, Bwana anahitaji Ukristo wetu ukazae matunda, matunda yatakayokaa. Uzae kitu, ulete faida. Mungu anahitaji kuona faida. Mungu anahitaji kuona faida kwenye maisha yako. Mungu anahitaji kuona tunaleta faida kwenye ufalme wake, kwenye ufalme wake, kwenye kanisa mahali hapa, katika mji huu, katika mkoa, katika miji, katika vijiji. Anahitaji kuona kuna uzao, kuna maongezeko, kuna kuzidi. Amen. Amen. Mungu anataka aone uimbaji wako unazaa, unaongezeka. Usio ni uimbaji ambao hauzai. Waimbaji, haleluya. Amen. Anataka kuona unazaa. Ndio mapenzi mema ya Bwana. Jina la Yesu litukuzwe. Sasa natupa maagizo ya kufanya au cha kufanya uzao uwepo. Mstari wa 10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Alafu ndipo kanisa kubwa likazaliwa, ufalme wa Mungu ukazaliwa ukaongezeka. Tukizishika amri za Bwana, tukishika amri za Mungu, lazima tutakaa kwenye pendo la Bwana. Tukishika kwenye pendo la Bwana, anasema lazima uzao utatokea. Kushika amri ya Bwana au kushika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linafanya tuzae. Neno la Mungu ni mbegu. Yesu anasema neno lake ni mbegu. Amen. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu ambayo inazaa. Itazaa. Nazaa upendo. Ni wakati ambao upendo wa watu wengi umepoa. Tena kanisani. Tena kanisani. Tena kanisani. Kanisani kuna watumishi hawapendani, watumishi, wainjilisti, wachungaji, maaskofu wapo hawapendani. Wako washirika hawapendani, wako wanakwaya hawapendani. Sasa uta mnaimba kwaya hapa, lakini hapa kuna wengine mnachukiana kabisa. Hebu tuangaliane kidogo, jirani na jirani. Haleluya. Waimbaji, mbona mnaangaliana haraka haraka? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuzaa kwaya kubwa. Uzao au kitakachofanya uzao uongezeke ni upendo. Mwambie jirani yako ni upendo. Mwambie ni upendo. Jina la Yesu litukuzwe. Anasema upendo. Upendo wa Mungu ukakae ndani yetu. Anasema tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, kama yeye alivyozishika amri za Baba akakaa kwenye pendo. Unataka kukaa kwenye upendo wa Mungu, shika amri za Mungu. Na upendo wa Mungu ni nini? Au upendo huo ni nini? Upendo huo ni Mungu mwenyewe. Biblia, yeye ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa hiyo ukizishika amri za Mungu maana yake umelishika pendo lako. Ukikaa kwenye pendo la Mungu maana yake umekaa ndani ya Mungu. Mungu yuko ndani yako. Asifiwe Bwana. Amen. Ukiwa na upendo wa Yesu maana yake Mungu yuko ndani yako. Ukiwa na chuki maana yake umebeba mauti.
Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu, ni Biblia inasema. Ukisoma kwenye waraka wa Yohana, anasema aliye na chuki maana yake ndani yake iko mauti, ni muuaji. Na huwezi kuwa na uzao wa kiroho wa kimbingu kama unayo chuki ndani. Chuki ni ndani ya mtu mmoja. Nuru na giza haviwezi kuchangamana, nuru itaondoka. Kwa hiyo anasema chuki ni mauti. Tembea na upendo wa Yesu ili uweze kuzaa upendo, ili uweze kuzaa matunda mazuri, ili uweze kuzaa kanisa, kwa sababu sisi tunatakiwa kuwa wazalisha kanisa. Haleluya. Watu ambao watafanya kanisa liongezeke, sio kanisa kupungua. Mungu awabariki kwa kazi mnazoendelea nazo, kama alivyokuwa anasema baba mchungaji pale, na ujenzi unaendelea na mengine na mengine, awaongezee na mengine yakazidi katika jina la Yesu, akawazidishe. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 16 anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Anasema nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Yesu ametuweka, Yesu ametuweka au ametuleta au anaendelea kutuweka au ameendelea kukuweka hapa katika mji huu. Anataka ukazae matunda yatakayokaa. Kwa hiyo kuna matunda mengine huwa yanaweza, kuna matunda, kuna mtu mwingine anaweza asiwe na matunda au akawa na matunda lakini matunda ambayo hayakai. Ni matunda ambayo yanapukutika. Uwe na matunda ya kukaa. Maana yake maneno yako, matendo yako, maisha yako, hayo ndio matunda. Una maneno gani juu ya wenzako? Una maneno ya namna gani juu ya kanisa? Juu ya jirani yako una maneno ya namna gani? Kwenye maisha yetu anataka tuzae, anataka tuwe na maongezeko, anataka tuzidi, anataka tuendelee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yuko mkandamizaji, Yesu Kristo kwa jina lake, huyo mkandamizaji aitwaye Ibilisi lazima apigwe, aondolewe kwenye maisha yako, asiweze tena kuzuia. Mahali pa maisha yako hakuna maongezeko, hakuna kuzidi, hakuna kuendelea. Lazima usimame kwenye maombi, mwambie Bwana, nimegundua, nimetambua, na inawezekana ninaonewa. Sababu unasema Yesu amekuja awaondoe wote waliokuwa wakionewa wasionewe, wote waliokuwa kwenye mateso wasikae kwenye mateso, lakini wawe kwenye uhuru, kwenye amani na waweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kule nyuma, haleluya. Kule nyuma tupungiane mkono. Yesu anataka kuona maisha yako yanapata badiliko. Yesu anahitaji kuona maisha yetu yanapata badiliko. Badiliko la kiroho, badiliko la kifikra, badiliko la kimatendo, badiliko la maneno. Usiwe ni mtu unaongea maneno ya kushindwa shindwa, maneno ya kufa kufa, maneno yasiyokuwa na baraka. Tamka maneno yenye baraka, kwa sababu wewe umewekwa kuwa tawi linalozaa. Ukitamka maneno yatakayozaa. Anasema maneno yenu yawe ni maneno yenye munyu. Anasema ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya dunia. Kwa hiyo tunatakiwa kuleta ladha katika dunia. Kama uko hapa unasikia unyonge, unasikia vurugu vurugu, unatakiwa kulipata neno litakalo kuondoa kwenye hali hiyo. Lakini pia wewe unatakiwa kumwambia mwingine, usio na maneno mabaya yatakayowaumiza wengine, kwa sababu hujapewa kutoa uzao mbaya utakaoleta uchungu, hasira, maumivu katika mioyo ya wengine, lakini maneno yatakayoponya. Haleluya. Nikashukuru alikuwa ametangulia kusema baba kasisi, usitege sikio lako kusikiliza vitu visivyo. Sikiliza vinavyoleta uzao, vitakavyokubariki, vitakavyobariki na wengine. Vile vingine fungia, vitupe nje. Haleluya. Nasema tena, inawezekana uzao haupo kwa sababu yuko muoneaji. Unajua mmea kama unaonewa na wadudu hawezi kuzaa.
Unajua mmea kama unashambuliwa na mambo mengi mengi, mara ukame, mara hivi, mara vile, hauwezi kuchanua ukazaa, kwa sababu kuna kinachokandamiza, kuna kinachouonea. Vivyo hivyo na sisi kama mche au kama tawi, kama kuna kitu ambacho si sawa, huwezi kuendelea, huwezi kuchanua. Na Bwana Yesu anataka tuchanue. Sema Yesu anataka nichanue. Jamani, hiyo sauti ni ndogo sana. Sema Yesu anataka tuchanue. Yesu anataka tuchanue. Hebu jiwekee tu mkono kifuani, sema Yesu anataka nichanue. Yesu anataka niongezeke. Yesu anataka niongezeke. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, ongezeka, ongezeka, ongezeka. Oh, unayetaka watoto, Yesu anaweza kukupa watoto, wala usianze kuhangaika na kutafuta kwa waganga wa kienyeji. Yesu anaweza akakupa, usianze kusumbuka. Wewe ng'ang'ana na Yesu. Unayetaka biashara iongezeke, Yesu anaweza kuiongeza biashara yako. Unayetaka maisha yako yaongezeke, Yesu anaweza kuongeza maisha yako. Unayetaka mifugo yako iongezeke, Yesu anaweza kuiongeza mifugo yako. Unayetaka shamba lako lizae na kuongezeka, Yesu anaweza kuliongeza shamba lako. Sema amen. Amen. Tatizo tunapopata wakati mwingine hatuanzi kama tulivyoelekezwa na Biblia. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta akaachilia tu ugonjwa. Kule kwetu wamekata kahawa nyingi sana kwa sababu zilishambuliwa na magonjwa. Wengi sana tulisomeshwa na zile kahawa kule Arusha. Zao la kahawa tulisomeshwa na hilo zao. Lilikuwa ni zao ambalo watu walikuwa wanavuna sana. Lakini watu wakipata zile fedha wakati mwingine walikuwa wanatumia kwa maendeleo mazuri, lakini Mungu alikuwa hakumbukwi. Wazee wengine wanakwenda kwenye vilabu vya pombe, ni kula na kustarehe. Kwa hiyo hakuna cha fungu la kumi, hakuna cha malimbuko. Hapo lazima Mungu ataondoa mkono wake, utapigika. Mungu akiondoa mkono wake, mazao yako yatapigika. Mungu anataka kukuongeza. Mungu ameachilia ujumbe huu analo kusudi. Anataka ukaongezeke katika masuala yote, kifedha, kiroho, kimaisha, kiakili, furaha yako, amani yako. Mungu hajatuweka alafu amani zetu zipungue. Anataka amani yako iongezeke. Anataka furaha yako iongezeke. Ukawe na kicheko cha kutosha, ukawe na amani ya kutosha, ukawe na baraka za kutosha, ukawe na nguvu za Mungu za kutosha. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Ukawe na nguvu za Mungu za kutosha. Amen, amen, amen. Uwe na nguvu, uwe na msuli wa kutosha. Usitikiswe kidogo tu alafu kaanza kulia. Wazee wangu, wanaume, wanawake, Bwana anataka tuwe na msuli wa kutosha. Ongezeka kiroho, zidi kiroho, endelea kiroho. Amen. Unajua ukishaongezeka kiroho, masuala ya uchawi na uganga vyenyewe tu vitapukutika, vitaondoka. Yaani watakimbia mji wenyewe. Hapa wakiwa waombaji wa kutosha, wakiongezeka waombaji, wakiongezeka watu waliokaa vizuri kiroho kwenye mji wowote, kwenye mji wowote, hao wachawi lazima wakimbie, mapepo lazima yakimbie, vinyamkera lazima vikimbie. Amen dada. Watakimbia, wataondoka, mateso yataondoka, vifungo vitaondoka. Kwa hiyo wapendwa, tunaendelea kutiana moyo, kufundishana kwa Roho Mtakatifu anatuongoza, na tunaendelea kuelekezana hivi kwa sababu Mungu anaachilia hivyo na anataka tuwe hivyo. Mungu anataka tuone tunapiga hatua. Haleluya. Anataka aone tunapiga hatua. Hataki aone tunakaa pale pale. Siku zote tunazunguka pale pale. Anahitaji kuona maongezeko katika maisha yetu, katika utumishi wetu, katika maeneo yetu. Mungu akaizidishe Nzugilo kwa jina lake na kwa uweza wake. Yesu Kristo akaizidishe Nzugilo. Yesu akaipe amani na furaha. Yesu akaipe maongezeko ya kiroho Nzugilo. Watu wa Nzugilo sema amen. Hatua, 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 hatua. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Huyo anayezuia uzao ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, kinachokula usizae na kipiga kwa damu ya Yesu. Achia uzao wa maisha yake, achia uzao wa kiroho, achia uzao, achia uzao wa watoto, achia maisha yake yazae, achia mauti uliyekaa hapo na kupiga kwa jina la Yesu. Mauti toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti toka. Sema e mauti. Toa sauti yako, sema mauti, ninakukemea, ninakukemea, ninakuapiza. Sema nakuapiza kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite. Nguvu za mauti ziachie maisha yako, ziachie nafsi yako, ziachie maisha yako, ziachie nafsi yako. Nguvu za mauti toka, achia, toka, achia, toka, achia. Weka mkono kwenye tumbo lako dada, weka tu. Ninang'oa kila cha adui kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti toka, vunjika, haribika, toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Nguvu za uganga nazing'oa ndani ya hilo tumbo. Mwekee tu mkono. Ninang'oa ndani ya hilo tumbo kila kilichojificha kwa siri. Haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Achia awe huru, achia awe huru, achia awe huru, achia kwa jina la Yesu. Vitu vya uganga vilivyoachiliwa kwa njia ya chakula na vinywaji, toka, kwisha habari yako, toka, mwisho umefika, toka, huna uhalali kwa jina la Yesu. Unayezuia maisha yangu kuanzia sasa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uvimbe uliokaa ndani ya tumbo upasuke kuanzia sasa. Endelea kuweka mkono tu, uwe mwanaume mwanamke, weka tu. Uvimbe, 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 tutakuhesabia mpaka tatu. Uvimbe utakuwa umepasuka, utaondoka, utayeyuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema moja, mbili, tatu, toka kwa jina la Yesu. Uliyekuwa na uvimbe, uvimbe wako uishe tangu sasa kwa maneno hayo na kwa neno la Bwana. Huo uvimbe unaozuia amani yako, furaha yako, maongezeko na maisha yako, tangu sasa uondoke kabisa, ukuachie kwa jina la Yesu. Toka, haribika katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite na kunena mema, na kunena mema ndani ya moyo, ndani ya moyo, ndani ya moyo. Weka mkono kwenye moyo wako, huo moyo, kile kilichokaa ndani ya moyo cha siri. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Mioyo yetu Bwana inatakiwa kulipokea neno lako na si kitu kingine. Moyo ambao umelemewa na huzuni yoyote na nguvu zozote na uharibifu wote, kwa jina la Yesu, ugonjwa uliokaa ndani ya moyo wako ninauamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, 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 achia. Moyo wako uwe safi na salama, uwe salama, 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 salama. Ninafuta, ninafuta yote waliotamka, yote walioingiza ndani ya huo moyo, sumu za kipepo zilizoingia kwa jina la Yesu nazifuta, ziondoke zote. Moyo wako uwe huru kabisa, uwe salama, salama, salama kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu cha giza ndani ya huo moyo toka saa hii, achia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu.
Mungu mwenye nguvu na ufalme na mamlaka, asante kwa ajili ya watu wako hawa. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Nguvu yoyote ya adui inayowafuatilia, nguvu yoyote ya adui inayowafuatilia, nguvu yoyote ya adui inayowafuatilia, nguvu za uchawi na uganga na maagano mabaya yaliyowahi kufanyika, matambiko ya namna yoyote, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, nazivunja hizo kazi na roho na matambiko na maagano kwa jina la Yesu. Toka, achia mama huyu, toka, achia mama huyu, toka, achia, toka, achia kila aina ya kitu cha giza kinachotesa maisha yako kuanzia sasa, na kikemea na kiapiza kikutoke. Magonjwa ya kurithi toka, roho za kurithi toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka. E adui uharibuye, hutaharibu tena kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ikanene mema na uzima wako Yesu kaendelee kuwa juu yao. Asante Baba wa mbingu na nchi, mwenye nguvu na uweza, mwenye nguvu na uweza, mwenye nguvu na uweza. Ninaomba uponyaji wako endelee kupita. Yule ambaye ana mgonjwa nyumbani, damu ya Yesu ifuatilie hapo nyumbani kwa jina la Yesu, awe mzima sasa, awe mzima sasa. Nguvu za giza na mauti, achia maisha yake, achia nafsi yake, toweka kwa jina la Yesu. Nguvu za aliye juu zikujilie, zikujilie, zikujilie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Baba, umetufurahisha. Tukiingia nyumbani mwako, tukiona uwepo wako, tunafahamu ya kwamba tumekutana na Mungu katika ibada, na hiyo ndiyo furaha yetu. Hatufurahii kuingia katika ibada tuzurule, tutazamane wenyewe. Asante, yale yote yameenda kunenwa hapa yatatimizwa katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mkutano mkubwa, na kwamba utaenda kutenda kwa viwango ambavyo sisi hatukutarajii, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu unayetuombea zaidi ya vile tunavyoomba wenyewe, lakini unatenda zaidi ya tutarajiavyo katika jina la Yesu Kristo. Musa hakutarajia fimbo yake ya kwamba inaweza kuwa nyoka, ya kwamba inaweza kuwa kugawanya bahari ya Shamu. Hakutarajia ya kwamba fimbo alikuwa nayo inaweza kupasua mwamba. Ndivyo ambavyo umetuwekea vipawa na mamlaka yako tunaitumia kwa udhaifu, lakini Roho Mtakatifu, twatubu na kuomba msaada wako, utuimarishe, utujaze nguvu, tutumie kwa viwango vizuri katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ambaye ameabudu leo na kwamba atajutia kwa nini alikuja. Katika jina la Yesu aliye hai, amen.